Well, we have been here since yesterday around 11:50 hours when the incident occurred. My team has been here and we have taken the samples which will be subjected to government chemist so that we can be able to establish the cause of the fire. So far, the investigation are underway and we are hoping that we shall be able to get the root cause. To be calm because we are here, the leaders have been here, and they are pledging that they will support those that have been affected. So I just tell them that we are in control and they will get the necessary support.
After we have given Governor Wavinya 58 billion shillings, she has still not put water in the fire brigade. She has not put fire extinguishers in the market. She has not put even hose pipes here. This is the capital of Machakos County. This is the biggest market in Machakos County. No investment in health and safety. Yet we are being told Sovya Mbai, Sovya Mbai kwa nini? Na hakuna hujafanyia watu kazi. The politics we are seeing in Machakos is not going to help the people of Machakos. 5 years after this government has taken office, they still cannot get emergency services correctly. Yani tumempatia governor bilioni 58, wamekataa kuweka pesa kwa huduma za kidharura, fire brigade, ambulance. Juzi tumesikia mtu akifa kwa sababu hakuna ambulance huko Kenanie, nje ya nyumba ya governor. Leo tumeona biashara zikiteketea kwa sababu hakuna emergency response kwa huduma ya wazima moto, hawana maji na hawana vifaa ya kufaa. Juzi huko Mwala clutch ya fire brigade ikachomeka, biashara hapo Masii ikachomeka. Kwani tunachagua watu kufanya nini? Niwaambie hivi, round hii hakuna kuhurumiana. This government of Wavinya Ndeti is incompetent and you can see the results. This is not politics. What you are seeing in front of you is incompetence because we are 2 minutes away from the headquarters of the fire brigade. This should never have happened. In fact, whoever the CEC is in charge should resign tomorrow morning.
Ile naweza kuomba ni kwa serikali kuu na kwa serikali ya county government iweze kucompensate sisi ambao tumeaffectiwa na biashara, tuweze kuanza maisha ingine upya, ndio tuweze kuanza maisha ambayo ni maisha ambayo inaweza kutufaa. Kwa sasa hatujui tuende wapi, hatujui tukiamka tunaenda wapi. Tunaomba serikali ya teremko na serikali kuu zote itusaidie tuweze kuanza maisha upya kama wanabiashara wa hapa soko ya mitumba.
Mbili ilikuwa imejaa stoko sana, hata saa hii sina kitu, siwezi kufanya kazi yoyote. Naomba nini mtusaidie, inaweza kufika hata nini milioni 1. Ilikuwa na stoko nyingi, nguo mpya. Mimi nilifanya kupigiwa simu nikiwa kwa nyumba, alafu nilipigiwa na mtoto wangu kitu saa 6 hivi. Saa nikamwambia siwezi nikafika huko, nikifika huko nitaanguka.